Tukumbushe kwa uaminifu kwako, tukaweze kutoa na kuendeleza kazi yako katika ulimwengu huu. Kwa pamoja nasi, wabariki wachungaji ambao wanaendelea kutuhudumia, kwani ndipo tuombavyo katika jina la Yesu, amen.
Asante sana. Tumemaliza sasa habari ya kupata mme na mke. Sasa tuzungumze tena habari ya kupata mahitaji, fedha kwa ajili ya familia. Jana tulianza, tulikuwa na kipindi cha uwasilishaji wa mawazo ya biashara. Kundi la kwanza lilifanya vizuri sana, kundi la pili lilifanya vizuri sana. Wazo lile la matunda na lile wazo la dagaa, na wote walipata A. Sasa tunaomba tena tumalizie zoezi hilo kusikia mawazo mengine. Hebu niulize lile kundi namba 1 kama lipo. Basi kundi namba 1 mliwasilisha? Kundi namba 1 mliwasilisha eh? Okay. Kundi namba 2 tuliwasilisha jana. Kundi namba 3 tuliwasilisha bado. Basi kundi namba 3 karibuni. Majaji wetu watakuwepo leo wakiangalia mambo yale matano SMART. Kama wazo la biashara ni specific, kama ni measurable, kama ni attainable, kama ni realistic, kama ni time bound. Kama wazo la biashara ni specific. Specific maana yake ni tulisema ni mahususi, yani limejikita kwenye kitu kimoja. Kama ni measurable, linapimika. Kama ni attainable, linafikika. Majaji jana walieleza. Wakati huo yule mtu wa kundi la tatu anakuja kwa kundi namba 3. Kama katibu hakuwepo na wanakundi mpo, basi mmoja aje afanye kwa niaba ya katibu. Kundi namba 4. Kundi namba 4 mpo? Basi kama kundi namba 4 mko tayari, tuanze na kundi namba 4. Karibu wasilishe. Ni hii namba 3. Sawa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, nilikuwa na check diary maana alokuwa nayo hayupo. Ila tulikuwa na wazo la biashara ambalo linahusu uuzaji wa dagaa, jina la biashara. Yes, dagaa wabichi walokauka hawajakaangwa. Na kiasi cha mtaji wa kuanzia 100,000. Alafu eneo la kupata dagaa ni stereo, ambapo kila dagaa inauzwa 5,500 dagaa wa Mwanza. Alafu sehemu ya kuuza soko ni Keko, dagaa wanauzwa kilo 8,000. Kwa hiyo tulivyokalkulate kwa 100,000 tukasema tutanunua kilo 13 kwa shilingi, ambapo kilo moja ni 5,500. Kwa hiyo calculate unapata kwenye kilo 13 71,500. Alafu ukija kuuza kwa bei ya 8,000 utapata 104,000. Kwa hiyo ukikalkulate, ukitoa, ukikalkulate hela ulionunulia pale 71,500, alafu ukakalkulate ulizouza faida, utapata toto ya 104,000 ambayo utakuwa baada ya kuwa umeuza utapata hela inayobaki. Baada ya hapo tukakalkulate matumizi kwamba unapoanza itabidi ulipie ushuru ambao ni 10,000, lakini pia itakuhitaji usafiri wa kutoa dagaa pale Sirio kuja Keko.
Kwa hiyo at the end tulivyo calculate tukapata for the first time unapoanza hii biashara utapata faida 4,000. Alafu utakapokuja kurudia sasa, maana ni mwendelezo sasa, weka basis, utapata faida Tanzania shilingi 21,000 ukiwa unatoa 10,000 ya nini? Ya ushuru. Ya hiyo ndo ilikuwa biashara yetu kwa ufupi. Asante. Sasa tuchukua dagaa kilo 13 za dagaa, ukizicalculate tukasema umechelewa sana ukae nazo kwa muda wa wiki moja, utakuwa umepata shilingi ngapi? 20,000. Sasa kupata faida ya mwaka, na maana itabidi ukalculate kwamba mwaka una wiki ngapi, unapata faida ya nini? Unapata faida ya mwaka. Ngoja nicheki hapa kama tupata kwa haraka, niwaambie tulipokuwa tumeandika. Kwa muda wa wiki moja. Yes, una dagaa 13,000 amechelewa sana. Ziisha baada ya wiki moja.
Yeye hataki, subiri kidogo hapo. Yeye hasafiri kwenda Mwanza, yeye anaenda Stereo. Na kwenda anachukua kwa shilingi 5,500. Anauza 8,000 Keko. Na anapata 20,000 kwa wiki moja. Timu yako ina watu wangapi? Hiyo biashara inafanywa na watu wangapi? Watu wawili. Mwenzako sio mwanachuo.
Ya, mwenzangu sio mwanachuo.
Aha.
Yes.
Nauli ya kutoka yeye anakaa wapi?
Tunakaa naye geto.
Geto wapi?
Keko. Sasa naweza nikawa naishi Keko.
Ah, mnakaa.
Kwa mfano mimi naishi kule wapi? Naishi Wireless. Lakini katika kundi la wenzangu kuna wenzangu walikuwa wanaishi wapi? Wanaishi Stereo. Kwa hiyo inawezekana mmoja kama mimi naishi Wireless au yeye anaishi wapi? Stereo.
Nataka nimuone huyu anayekufanyia kazi anakaa wapi?
Naye nifanyia kazi anakaa Keko.
Keko. Sasa kutoka Keko kwenda studio ni shilingi ngapi?
Nauli kwenye ice jero, ila kwa pikipiki ni buku.
Na wale dagaa, kwa hiyo kwenda na kurudi na wale dagaa kuwabeba ni shilingi ngapi?
Kwenye gari kwenda na kurudi kwenye gari atatumia 1,000. Maana dagaa kilo 13 sidhani kama kwenye gari unatozwa nauli, lakini ukitozwa nauli haivuki 500. Kwa hiyo kwenda na kurudi yeye mwenyewe 1,000, nauli ya ule mzigo 500.
Na anawauzaje? Ana banda ameweka au anazungusha?
Okay, tulikuwa tumesemea atatengeneza sehemu ya frame, lakini pia kwa sababu tuko wawili, kwa mfano mimi nimetoka shule, naweza nikachukua nikawa nazungusha mtaani.
Flame sijasikia inalipwa shilingi ngapi?
I'm sorry, so frame yani nini ile meza?
Meza.
Yes, tulisema meza.
Meza sijasikia gharama ya meza humo ndani.
Sasa hapo in fact tulikuwa tujapigia gharama ya meza kuweka.
Umeweka tu mawazo ya jumla.
Yes.
Unaweza kuona 20,000 mlioiona inapatikana kwa mwezi, kigawa kwenye mahitaji, pesa haionekani, inaisha faida.
Kwa tulivyocheki, ukiwa unaanza kiukweli faida itakuwa ndogo, lakini kwa sababu utakavyokuja kuendelea, maana kwa mfano gharama za meza hauwezi tena ukaja kulipia gharama za nini za meza unapoanza, si ni ya kwako yani unapoendelea. Lakini pia gharama ya ushuru, ushuru tunalipa kwa mwezi 10,000, lakini mimi dagaa wangu nauza ndani ya wiki moja. Kwa hiyo mwezi una wiki 4, kwa wiki 4 nimelipa 10,000. Kwa hiyo ina maana wiki 3 faida yangu itakuwa inabaki pale kwenye elfu ngapi? 30,000.
Swali lingine.
Yes.
Studio ni hapa jirani.
Yes.
Hapa Keko kwenda studio sio mbali.
Yes.
Una hakika utapata soko la mtu atakayekuwa tayari kununua kilo 8,000 hapa Keko, wakati dagaa wako hapa studio kwa basi moja tu wanapatikana kwa shilingi 5,500?
Inawezekana kabisa. Kwa mfano katika group jana wakati tuna discuss hili wazo, wenzangu wote wanadai dagaa Keko ni 8,000, lakini mimi nachukua Stereo 5,000 mia ngapi? Kwa kwanza hawajui, yani wanachuo wanaokaa huko hawajui kwamba dagaa kule ni 5,500. Kwa hiyo jana mimi ndo Nikaweka wazi kwamba mimi kule dagaa nachukua shilingi ngapi? 5,500 kilo ya Mwanza.
Hawajui kwamba inauzwa 5,500.
Kwa hiyo nadhani walikuwa hawafahamu kwamba inauzwa 5,500. Lakini pia ukifuatilia ni wanachuo ambao kidogo muda wao wakitoka huku, maana wakazi wengi wa Keko ni wanachuo. Kutoka huku kwenda pale kidogo ni mbali. Yes, kwa hiyo inakuwa imewarahisishia wao. Kwanza ni ile accessibility. Mimi biashara iko karibu na wao, lakini wao kutoka hapa kwenda Stereo kidogo ni mbali.
Sawa.
Yes.
Alafu dagaa wa Mwanza wana mchanga na hawa ni wanachuo, hawana muda wa kuchambua, kutoa matumbo. Kwa nini uliopti dagaa wa Mwanza ambao utawaleta wanauzwa 5,500 kwa sababu wana ule mchanga ule?
Asante. Ukienda sokoni, ukiangalia dagaa nzuri, kuna dagaa ambao kweli wa Mwanza wengi wanakuwa na mchanga sana, lakini kuna standard ya dagaa ambayo ni nzuri, ni wazuri. Alafu kuna tekniki pia ambazo ni nyepesi sana, unaweza kaondoa mchanga kwenye nini? Kwenye dagaa. Kwa mfano mimi kununua dagaa mara kwanza niliona mbona na mchanga, lakini kwanza dagaa Mwanza nzuri. Kwa hiyo mimi nawapenda mtu wa Mwanza. Sasa ukilinganisha na dagaa wa Bukoba, sasa ili wapike wawe vizuri wapendeze, inabidi wachemshe kidogo na maji. Lakini wa Mwanza wale utawachukua unaweka kwenye chombo, unaweka chumvi kidogo, ukiwaloweka baada ya muda fulani ukija kuwaosha ule mchanga ushatoka. Kwa hiyo unakula dagaa wako pure kabisa. Kwa hiyo process ya kuandaa dagaa wale wa Bukoba ili wawe wazuri, maana kidogo dagaa wa Bukoba wanahitaji maandalizi fulani, uchemshe maji nini au waoshe vizuri. Hiyo hiyo process inahitajika kwenye dagaa kuandaa dagaa wa Mwanza ambao inaondoa nini? Mchanga.
Sasa hiyo elimu utaitoa kwa wateja unaowauzia.
Ehe, kwa hiyo mteja anapokuja kama mimi nilivyopewa elimu hiyo sokoni, akifika pale ninamwambia bwana, hawa dagaa ili wapendeze inabidi kafanye hivi, kwa sababu mimi mwenyewe nilipewa hiyo knowledge wapi? Sokoni, na nikaitumia, ni nyepesi kabisa, nakula dagaa wazuri.
Jamani, mpeni amina huyu jamaa. Au jamani, mjasiriamali huyu anaweza kutetea wazo lake kwa gharama yoyote. Unajua ujasiriamali ni tabia. Watu wananunua tu hata tabia, namna ulivyojiamini, unavyo defend biashara yako. Wazo lina kauhalisia. Lina kauhalisia kwa sababu ya nature ya mtaji. Wale rafiki wenye mtaji wa 100,000 alafu wanataka mtaji wa shilingi ngapi wa jana ule, wanataka wakachukue dagaa Mwanza. Elfu ngapi ilikuwa mtaji? 50,000. 150,000. Alafu mnataka wachukue product Mwanza. Inaonekana majaji wali challenge uhalisia wake unakuwa mgumu. Lakini hawa jamaa naona ni kama wanaongea uhalisia fulani hivi. Kuna uhalisia? Aha. Aha. Kuna uhalisia. 100,000 unafanya biashara kutokea Mwanza. Alafu mkasema wale lile ndoo moja, ile ndoo ya dagaa wabichi ile inauzwa shilingi ngapi ile? Alafu hao dagaa ili wapate kule Mwanza, si inabidi uwe na mtu.
Unanunuliwa kwenye mtumbwi moja kwa moja pale, unakuta yani wapo ambao wanauza za jumla, afu unakuta wengine wanapima kwenye nini, kwenye vile vindoo wanaita vichipu. Unapochukua zile dagaa pale, unaenda moja kwa moja fanyeje kuziosha. Unavyoziosha unaanika kwenye chanja, unakuta kuna chanja, then unakabidhi wale wanaokaanga pale, umeshaziosha kwenye chanja. Sasa zinakauka kidogo, wanazichukua wanazifanyaje, wanazikaanga pale kwenye kaanga pale, unakuta kuna viungo kila kitu. Ukimaliza pale, unaweka kwenye kifungashio chako, unasafirisha.
Kwa hiyo kumbe inategemea na maandalizi, namna ulivyoandaa wale dagaa. Jamani, tuwape amina hawa watu waliotangulia. Mawazo yanaonekana yanawezekana, lakini nataka kujitoa. Kuna mtu ana neno la kusema kwa kundi hili lilotoka hapa? Yes brother. Nimejikita katika nadharia zaidi. Chukua maiki hapa.
Sasa kuna baadhi ya vitu inabidi, kwa mfano nimewasikiliza wale wa jana, jana sikuwepo of course, lakini nimesikiliza YouTube wale wa jana walivyowasilisha matunda pamoja na wadagaa, nimeelewa sana, lakini hili kundi la mwisho limewasilisha, lakini bado mawazo yao mengi yamejengwa kwenye nadharia.
Njoo hapa rafiki yangu.
Haanishi vitu moja kwa moja kwamba hii gharama yake itakuwa ni kiasi fulani, kama wale wenzangu wa matunda walivyokuwa wanaainisha. Kwa hiyo ukisikiliza anasema tutakuwa na meza, lakini hiyo meza haijapigiwa. Kwa hiyo wazo lao liko vizuri, lakini bado limejengwa katika kufikirika kwamba yawezekana wanafikiri kuna vitu watavipata kwa bei rahisi bila watavipata bure bila kutumia ule mtaji. Kwa hiyo ina maana kuna vitu wameviainisha lakini viko nje ya ule mtaji waliopigia. Kama hilo eneo la kuuzia hawasemi ni sehemu gani na tulikuwa tunalipishwa au tunauza sehemu hiyo ni ya kwetu, lakini hiyo meza na yenyewe tutakuwa tunatumia ya geto au tutaichonga wapi na ni bure au ni pesa ngapi. Kwa hiyo wazo lao bado liko vizuri, lakini bado limekaa kinadharia zaidi. Kwa hiyo ningewashauri waliweke katika uhalisia, waiainishe kila kipengele katika ule mtaji waliokuwa nao, wasijiwekee nadharia kwamba kuna vitu watavipokea bure nje ya ule mtaji. Asante.
Asante sana. Kuna magepu kwenye wazo. Nadhani mimi nimesema kuna vitu viko vimefichwa fichwa, ila mwasilishaji ameitetea vizuri. Nimeona tena akinyosha mkono. Bwana mkubwa, umepokea hayo maoni? Yamekaa vizuri eh? Kuna magepu magepu kwenye mpango.
Baadaye sababu lilikuwa la muda mfupi, lakini kama alivyosema tulikuwa kwanza kabisa sisi tulikuwa tumepigia mtaji wa ile tu kununua nini? Kununua dagaa elfu ngapi? 71,000. Ndio baadaye tukakumbushana wenzangu, nikaanza kwambia ili wazo kweli litakuwa sorry ili maana hatuna mifuko ya kununulia nini? Dagaa. Ndio tuka maximize pale ikaenda hadi 100,000. Lakini sasa ukifuatilia, maana kuna vitu ambavyo tunaita long asset ushazinunua tayari unazo kwenye business, kama hivyo meza ukishaiandaa tayari, lakini eneo ni la kwako pale tayari ushafanya nini? Ushalilipia. Kwa hiyo ukicalculate sasa wewe mwenyewe ukakae, maana inahitaji muda kuliandaa vizuri, utagundua kwamba kwanza unaweza kupata faida kidogo, lakini kwa sababu tayari vile vitu ambavyo ni long asset ushakuwa nazo, hauvilipii tena, kama ni meza au kama ni ushuru kwa mwezi unalipa mara moja, kama ni mfuko wa kuchukulia dagaa utanunua mara moja, afu utaendelea utakuwa unafanya ile reusing na recycling ya vile vitu. Kwa hiyo sasa ndo baadaye utakapokuja kuendelea na biashara yako itakupa faida kubwa. So pata faida kidogo, lakini the way unavyoenda kuendelea utapata faida kubwa. Kwa hiyo unaweza ukalichakata vizuri ukaliweka katika lile situation, lakini kiukweli baadaye tulilipima tukaona limepungua katika ile smart, katika lile lilikuwa halijawa complete. Asante.
Vizuri sana. Huyu bwana ni very reasonable. Sasa hilo wazo unaweza ukakaa mezani ukalichora vizuri, ukaliandika vizuri, ukaliweka kwenye uhalisia, kisha ukalipeleka mahala ukapata mkopo. Wale watu wa mikopo ni wataalamu wa kutengeneza vitu wanaviita appraisal report. Kwenye project planning and management kuna kitu kinaitwa appraisal report writing. So appraisal report ni appraisal writing ni taaluma ya kuangalia wazo la biashara au mradi kama ni halisi, linafikika, linatekelezeka, linazingatia vigezo ili likopesheke. Wako kwenye mabenki na taasisi zote za fedha.
Kwa hiyo nadhani kitu alichosema mtaalamu hapo kwamba kilipeleka wazo halina vile vigezo linatupwa. Lakini kwa kweli wazo limekaa vizuri. Linahitaji kupewa nyama zile nyama zile ambazo zinataka zilifanye liwe smart, specific, measurable, attainable, realistic and time bound. Hayo mambo matano ni ya msingi. Na ndio maana nikasema tafuta faida yako baada ya mwaka utakapopata faida kiasi gani. Sasa kuna wengine wanasema kwa mwezi tunapata faida 20,000, kwa mwaka sasa zidisha mara 12. Faida huwa haitafutwi hivyo. Kwa mwaka mmoja tunategemea mle ulipe mishahara, yani ulipe kitu kinachoitwa fixed cost na variable cost. Ndani ya mwaka mmoja biashara inatakiwa iwe imekulipa mtaji anzia na mtaji endeshea. Kwa mfano unataka kukodi jengo kama hili, unalikodi kwa miezi 6. Biashara nzuri labda na furniture na nini na nini, ndani ya mwaka mmoja inatakiwa iwe imerudisha gharama za jengo na mafurniture na mayote mafixed, na imeanza sasa kugenerate nini? Profit. Kwa hiyo unaweza kukuta biashara kwa mwaka faida yake, kwa mwaka wa kwanza faida huwa inaongezeka with the time. Kwa mwaka wa kwanza biashara inaweza kupa faida ya shilingi 20,000. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwaka huo ilikuwa inalipa fixed cost. Mwaka unaofuata ikaanza kukulipa 600,000. Mwaka unaofuata ikaongezeka kwa sababu sasa na mtaji nao umekua. Kwa hiyo sitegemei ndani ya mwaka mmoja mtu aliyeanza na mtaji wa 100,000 aniambie ndani ya mwaka mmoja nina 1,000,000, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja kuna fixed cost unaziinka. Una kama ni meza unachonga sasa, hizo gharama zinakuja za meza za nini za vitu gani. Hiyo ndio inatakiwa captured kwenye kila mradi. Kundi la ngapi? La nne, la tano, la nne. Kundi la nne liko wapi? Limepotea mitini. Karibu.
Asante Pastor. Niongee tu maana kwenye grupu nilishiriki kudiscuss. Lakini
Ila katibu hayupo.
katibu na mwenyekiti naona wote hawajafika.
Hawapo. Basi wewe wasilisha tu.
Kwa mtasari ni kwamba kwenye grupu letu tulijadili na tukaona kwamba mradi mzuri wa kufanya ni kuuza maziwa. Na huu mradi kuna mwenzetu aliuleta akasema Dar es Salaam jiji lenye watu wengi sana, lakini bado maziwa ni changamoto. Kwa hiyo akaona kwamba kuna uwezekano wa kufuata maziwa nje ya Dar es Salaam, na tunayafuata hapo jirani mwanzoni mwa pwani hapo anaita kuna eneo alilisema Mkuranga Kisarawe, kuna eneo alilisema hapo, lakini kulingana tulivyojalia kusema kwamba kusafirisha yale maziwa kuyatoa pale tunayauzia hapa Dar eneo la Kinyerezi, nauli ni shilingi 40,000, na lita ya maziwa kule ya kununulia ni 1500. Sasa tukishayatoa kule kwa 1500 lita, tunakuja kuuza huku kwa 2300. Ina maana tutauza kwa lita moja tutakuwa tunapata faida shilingi 800. Tunanunua 1500 tunakuja kuuza 2300. Yule anayesafirisha gharama 40,000 kusafirisha kuyatoa kule kuyafikisha huku. Sehemu ya kuuzia ni tunamwajiri mtu ambaye ana duka, yani ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tunamkabidhi biashara yetu. Ina maana yeye akikaa pale kuanzia asubuhi anafanya biashara yake, anauza na biashara yetu, na kwa siku atakuwa analipa shilingi 2000 ya kuuza yale maziwa. Ina maana kosti ya usafirishaji na yule anayeuza ni shilingi 42,000 kwa siku, lakini sisi tumechukulia lita 1500. Sasa akajaribu kutueleza, tukaona kwamba kulingana na yeye amewahi kufanya biashara, tuna uwezo wa kuchukua lita zaidi ya 100 Kwa siku. Na maana tunachukua dumu moja lita 20, kwa chukua madumu 5 na yatoa kule ambazo ni lita 100 ukizidisha mara 1500 itakuwa ni almost, alisema tulichukua dumu 8 kutoka kule lita 160 ambayo 1500 itakuwa almost 240,000. Kwa hiyo 240,000 hiyo itakuwa ni bei ya kununulia maziwa. Sasa tunakuja bei ya kusafirisha na yule anayeuza ni shilingi 42,000. Kwa hiyo tukipata tunapata 282,000. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa bei yetu ya kuchukulia maziwa, ya kusafirishia, lakini ya kuuzia. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kulingana na tathmini tuliyofanya tunakuta kwamba kwa lita moja tunapata faida ya shilingi 800. Kwa hiyo kwa hesabu ya jumla hesabu zitakuwa zimeenda nje kidogo, maana sina document, lakini kwa muhtasari ndio huo ndio biashara kwamba tuuze maziwa na tungepata faida ya 800 kwa kila lita. Na hisi makatiba angekuwepo na document husika, basi tungepata mwainisho mzuri na faida kwa ujumla. Kwa ufupi na wasilisha.
Haya, huyu mtu wa Mungu naye mpeni amina jamani. Mbarikini, maana hata hivyo amekuja kuokoa jahazi. Ya, lakini tumsaidie na wenzake walioko. Hebu kundi namba 4 mliopo wengine msimame. Uko peke yako? Basi ametupa wazo namba 4. Kumbe uko na wewe rafiki yangu. Na mwingine kwa wawili. Wazo la maziwa. Wazo nilikuwa na Google hapa kuangalia demand ya maziwa Dar es Salaam. Takwimu inasema hapa kwamba kuna gap la upungufu wa maziwa Dar es Salaam kwa mwaka, gap la lita milioni 12.5. Yaani Dar es Salaam haina maziwa kabisa. 12.5 million liters of milk per annum. Kwa hiyo maziwa hapa Dar es Salaam ni hitaji kubwa. Ni kweli mimi mwenyewe na watoto wadogo pale, yani kuna siku tunahangaika kutafuta maziwa, tunayataka, lakini kwenye maeneo ya karibu maziwa hakuna. Nasafiri kutoka kijiji mpaka njia ya ng'ombe, kwa wale wanaofahamu yale maeneo, ndio nakuta maziwa. Tena maziwa yenyewe ni ya ajabu ajabu, ya mchanganyiko wa maji. Kwa hiyo maziwa Dar es Salaam ni, kwa hiyo kwa maana ya wazo excellent. Demand is very high. Ya, sasa tukija kwenye details zingine ameshatupa tayari mwenzetu preamble kwamba yeye amekuja tu, document haipo. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna magap kwenye wazo mengi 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 mengi. Yaani ni sawa tu ametupa tu wazo tu, lakini kwa maana ya wazo la biashara lililopangwa vizuri, nilikuwa najiuliza hapo maswali mengi tu. Hayo maziwa kwanza, hizo lita zote unazipata kwa siku moja unazipataje? Unajua hata huko kwa wafugaji nako, ili uyapate hayo maziwa inabidi uwe na timu ya wakusanyaji huko wa kutosha. Ili upate hizo lita unatakiwa na watu site wasiopungua 10. Kwa sababu wafugaji wetu, utaenda kwa mfugaji mmoja utapata lita 5. Utaenda kwa mfugaji mwingine utapata lita ngapi? Kuzikusanya hizo sio mchezo wa kitoto. Lakini namba 2, ukiyakusanya hayo maziwa unatakiwa uwe na mafriji, mafriza, vinginevyo atakuharibikia. Uyatunze. Unajua maziwa yanaganda within how many hours? Umeyaleta kule mpaka yanakuishia atakuwa yameganda. Halafu vyombo vya kuyasafirisha. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina demand, lakini is complicated. Ukipeleka hilo andiko mtu akakaa nalo mezani akalichungulia, unatakiwa umefanya feasibility study. Kuna mtu mwenye neno kwenye wazo la maziwa lililotajwa hapo? Patie huyo brother Mike hapo, nitampa brother pale kwa kifupi kifupi. Ni wazo zuri, lakini lina mashimo mengi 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 yanahitaji kujazwa.
Asante. Neno langu ni wazo zuri, lakini licha ya kwamba mchungaji umeangalia Uhitaji wa maziwa, na mimi nimeangalia Keko, ninaishi Keko, maziwa yapo, lakini uhitaji huo yaweza kuwa huko kwa maeneo mengine, lakini sijajua kwamba kwa mfano kwa yule wanayomlipa, sidhani kama kuna mtu anaweza kaajiriwa hata kama ana kazi yake ukampa kwa 2000 kila siku akafanya kazi kwa kuuza lita 100. Lakini pia huko Keko yupo mmoja anauza maziwa, lakini kwa jinsi nilivyoangalia tu kwa vyombo vyake sidhani kama huwa anauza kila siku lita 100. Na maziwa ukienda hata saa 6 bado yanabaki. Mimi nahisi yaweza kuwa uhitaji upo, lakini watumiaji pia ni wachache kulingana na uchumi wa watu wa Keko. Maziwa mwaka jana alikuwa anauzwa kikombe 500, lakini bado watumiaji ni wachache kweli. Hata mimi kusema kweli mwaka jana sidhani kama nishawahi kutumia mwaka jana maziwa. Kwa hiyo tuangalie pia hilo. Alafu kitu kingine, maziwa ina maana kwa hizo lita 100 hawezi ukayatunza kwa zaidi ya siku 2. Yanachacha na baada ya hapo hayawezi yakatumika tena. Kwa hiyo ni swala la kuangalia pia watumiaji pamoja na kwa mtu unayemwajiri. Hilo jambo la kuangalia pia, na kitu kwamba kina duration gani? Yaani uangalie muda kwamba kinaweza kikakaa kwa muda gani. Alafu wazo naweza kusema kwamba kama mnaweza muangalie wasambazaji badala ya kuwa na mtu mmoja. Yule mtu atahitaji umpe gharama zaidi ya 2000. Hata mimi hapa uweze, hata kama nina kazi yangu hauwezi ukanipa kusema kweli nikufanyie kazi 2000 kila siku nikuuzie wewe, faida 800 mara 100 inakuwa ni ngapi? Sio elfu ngapi huko, afu mimi nipate 2000. Sometime haina uhalisia.
Nakosa uhalisia.
Mchango wangu ni.
Ati yule brother pale amezungumza soko. Yeye ana wasiwasi na soko kama halina uhalisia. Ya 2300 hata mimi ndo nimeisikia hapa hata bei. Maziwa yote nanunuaga Dar es Salaam huwa hayazidi 2000 kwa lita. Hiyo ya 2300 yatakuchachia my brother. Hiyo nadhani hata bei.
Asante, nashukuru umeliongelea hilo pia, maana nilikuwa najiuliza kwamba kwa japo najua ilikuwa ni zoezi la haraka haraka, hawajaenda sana kutafiti, ndio maana nikawa nataka kujiuliza ina maana kwa Dar es Salaam maziwa lita moja ni kiasi gani mpaka wenyewe waje wauze 2300. Lakini pia jambo lingine, tunaamini ukishaanzisha biashara yoyote ni ofisi. Sasa ni washauri tu, ni hatari ofisi kubebwa kwenye ofisi nyingine. Ina maana mimi na biashara yangu ya duka na wewe ukaleta maziwa yako nikuuzie pale dukani kwangu. Ni hatari kubwa sana ofisi kubebwa ndani ya ofisi. Maendeleo ya ofisi hii nyingine inaweza isiwe ni makubwa sana. Kwa hiyo kama tunataka kuuza maziwa, hebu tujiamini ya kwamba tunaweza, na tupige kabisa akili ya kwamba tutafungua ofisi yetu na tutajipanga kwamba kuna mmoja wetu atahusika. Na pia nakumbuka kama juzi, kama sijakosea, tulifundishwa hapa na mchungaji kwamba biashara ili iendelee vizuri zaidi, yani zaidi, inabidi wewe mwenye wazo la biashara ambaye ndo na malengo na njozi ya biashara yako uwe msimamizi mkuu wa biashara. Sasa ukishaniambia kwamba wewe unakuja Dusa unapiga madesa, alafu kuna mama huko Kinyerezi umempatia labda anauza, au Keko umempatia dukani kwake anauza, wengine wana kisirani tu, yawezekana biashara zake haziendi, alafu watu wengi wanaokuja wanataka nini? Maziwa. Inafikia tu watu wanakuja nawaambia maziwa hayapo, kumbe yapo. Kwa hiyo ukashangaa unaenda jioni unakuta maziwa hayajauzwa na wateja walikuja. Ni kwa sababu mchele na maharage na sukari anaouza yeye wateja hawajauliza. Kwa moja kwa moja ofisi yako inaweza collapse kwa sababu umebebanisha ofisi. Asante.
Asante sana. Au anayauza, akishauza anaenda ananunua mengine huko, anatunza faida ya kwako, ukienda unayakuta bwana wateja. Kuna mtu mmoja aliwahi kufungua duka la madawa Singida huko, akaweka kadada kamemaliza chuo, kamemaliza degree, akana ajira, akakakabidhi duka, karudi da. Kadada kanauza, ilikuwa kwenye sehemu location nzuri, kanauza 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 madawa. Kisha isha box ili kopo ili, kanaenda kanachukua makopo ya dawa zile, kanamrudishia. Paenda biashara ngumu. Yani kweli hii location.
Dada ametunza faida pembeni. Jamaa amekuja kugundua anakaondoa ofisini, kalishafungua biashara nyingine ya duka la madawa. Kameweka mtu anakauzia huko. Kana duka kametoka kaenda kukalia duka kubwa kuliko la kwake. Agency cost nadhani alichosema mtu mwingine anaweza kuonea wivu. Yale maziwa ataka ya nani? Mshangaa wateja wanaenda kutumia huko wanakuta kuna inzi ndani. Kumbe ameweka. Sasa bwana maziwa yako machafu. Yaani ni hatari sana kuweka biashara ndani ya biashara. Hiyo kitu aliyoisema inakuingiza kwenye riski. Anza wewe mwenyewe hata kama ni kidogo. Jenga wewe mwenyewe legacy ya kwako. Kwa hiyo nadhani hayo ni mawazo ambayo yanatusaidia sisi wote tukiamua kufanya biashara. Ukiamua kuattempt biashara, be your own boss. We mwenyewe ukae mbele front pale. Naona. Simamia mwenyewe. Yes, lile kundi la tano lipo. Group number 5 alipo. Hakuna mtu yeyote alikuwa namba 5 hapo. Hebu namba 5 msimame. Hawapo. Namba 6 una mawazo ya kwako peke yako. Njoo. Hilo litakuwa ni kundi namba 5. Ni jeshi la mtu mmoja. Karibu.
Haya, asante. Sasa cha kwanza mimi nikifikiriaga biashara mimi huwa sifikirii biashara ndogo. Mimi nafikiria biashara na hii biashara naweza nikaianza suni au baada ya kumaliza chuo. Inaitwa usambazaji wa nafaka ya Mayuma.
Eh?
Usambazaji wa nafaka ya Mayuma.
Mayuva.
Mayuma nafaka. Jina la biashara hiyo hapo.
Jina la biashara
Mtaji ni milioni 1.5.
1.5 milioni.
Milioni 2.5, not milioni 1.5. Milioni 2.5. Eneo nafaka hiyo inaweza ikawa inatoka Morogoro vijijini au Mwanza na Simiyu. Nafaka niliyochagua ni mchele. Nimefanya utafiti mwaka jana maeneo ya Morogoro vijijini pamoja na huko Simiyu. Kilo moja ya nafaka inaweza ikauzwa kuanzia 1700 hadi 2000.
Nafaka unamaanisha nini?
Mchele huo.
Nenda sasa uwe specific.
Mchele huo. Sasa soko nitakuwa ninaleta maeneo ya Tandika, Ilala sokoni pamoja na Kariakoo na Keko. Uuzaji wangu utakuwa ni wa jumla jumla. Faida ambayo nilikalkulate kwa kutumia interest rate. Interest rate without compound rate ambayo umeiongelea hapo kwamba unapoongeza mtaji faida unaweza ukauongeza kwenye mtaji faida ikawa kubwa. Sasa nika minimize nikatumia interest rate, kwa mwaka nitakuwa na uwezo wa kupata 4,160,000. Washiriki niliochagua tutakuwa watu wawili. Kama nitaanzisha hii biashara nikiwa chuoni, nitatafuta mwenzangu ambaye sio mwanachuo. Kazi yake huko itakuwa ni kukusanya nafaka. Kama nitachagua ni Mwanza au kwetu Simiyu ama Morogoro, basi atakuwa huyo kazi yake ni kukusanya nafaka, kuzituma, yeye asisafiri. Mimi nitakuwa na kazi ya kupokea na kusambaza huko. Nahisi niishie hapo. Ina maana washiriki tutakuwa wawili.
Mtaji milioni 2.
Mtaji ni milioni 2.5.
Sijasikia store.
Store ni getoni kwangu.
Mpe mic yule bwana yule. Mpatie mic yule bwana.
Asante. Ya, kimsingi wazo ni zuri ila najaribu kuziona changamoto. Tunafahamu ya kwamba unapokuwa unafanya Fanya biashara na kusafirisha nafaka kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, nadhani kuna tozo ambayo unakuwa unazilipia njiani, lakini zote hizo hatujaziona kwamba zimekuwa included kwenye hiyo milioni 2 au imekuwaje? Na hisi hapo mwezeshaji angejaribu kutudadavia vizuri zaidi ili kusudi tuweze kuelewa, maana hata sisi wengine tuna interest ya kufanya hivyo vitu.
Basi njoo hapa baba, ulikimbia. Wazo lako ni zuri ila lina mashimo yanatakiwa kujazwa. Kuna vingi tu. Huyu mtu wa Mungu ameona tozo, ameona tozo. Unasafirisha nafaka, vinahitajika vibali. Unasafirisha nafaka, wanahitajika watu wa TFDA. Unasafirisha nafaka, wanahitajika, kuna taasisi kibao. Na kila taasisi ufikiri inataka maombi, inakuletea mafanyia maombi, inataka hela. Wakija TFDA, una semi ya mchele, watataka vibali. Serikali za mitaa, yani makorokoro yako hapo. Hiyo na mengine. Karibu.
Haya, asante. Hapo sikutaka tu kuweka ufafanuzi kwa ajili ya muda, ila ile 500,000 iko kwa ajili ya matumizi mengine yote, usafiri, na unapoanzisha biashara lazima uweke kiasi ambacho ni unrestricted. Kuna emergency fulani ambazo zinaweza ikatokea bila kujua wewe, ikabidi utumie pesa. Kwa hiyo 500,000 iko out, na ile milioni 2 ni kwa ajili ya kama mchele wa milioni 2 nachukua huko unakuja huko, lakini 500,000 ni kwa ajili ya matumizi mengine hayo. Asante.
Milioni 2 ni magunia mangapi ya kilo 100?
Ya kilo 100? Sijaweka kuweza analysis hiyo sasa.
Aha, amekiri kwamba hajafanya analysis. Kwa hiyo tumchukulie kama mtu aliyeleta wazo, sasa halijachambuliwa vizuri, halijawa na sifa ya smart. Smart. Kuna hoja nyingine kutoka mahala fulani. Ate huyo rafiki atakuwa wa mwisho. Then tuna wind up. Huyu hapa. Unaona wewe bwana ananyosha mkono pale. Hivi uko umenyosha mkono? Yule pale.
Mchungaji, mimi na wazo, naomba unisaidie. Nilikuwa nimepanga niende kuanzisha kilimo cha mahindi au mchele ambao ni tunaita mpunga. Maeneo mahindi nilikuwa nimepanga kwenda kulima maeneo ya Rorya kule.
Rorya.
Ndio. Lakini mpunga nilikuwa nimepanga kulima Mwanza. Sasa mchunga, na kitu kimoja, sio mzoefu sana, sina experience na habari ya kilimo, lakini natamani kuwekeza kwenye kilimo na sijui nianzie hatua gani, na changamoto ambayo nayo inanisumbua ni mtaji. Hapo utanishaurije nianzie wapi hadi nifanikishe kufikia lengo langu? Ndilo wazo langu ambalo nilikuwa nataka unishauri nifanyeje, nipitie hatua gani hadi nifikie hilo lengo ambalo ninalo.
Umelisikia swali la huyu rafiki yangu? Hasa biashara bwana, huwa si swala la kushauriwa dakika mbili. Biashara yoyote. Na nataka niwape tahadhari tu, muwe waangalifu na biashara za kwenye karatasi. Miradi ya kwenye field huwa, kwenye ground huwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho rafiki yangu unapaswa kufanya, tafuta kamtaji kwanza ka utafiti. Biashara yote iliyofanikiwa kwenye ile capital yako, ile fixed capital, weka kitu kinachoitwa research cost. Gharama za utafiti ni sehemu ya gharama za biashara. Kwa mfano wewe sasa hivi tafuta nauli, ukipata muda uende Mwanza, Uende kabisa kwenye ground ukakute zile mbuga, kuna mbuga zile zinalima mpunga zile. Ukutane na wenyeji wale wazee wa wale maeneo, wakueleze hekari moja ya majaruba inakodiwa shilingi ngapi, kuiandaa mpaka ikamilike inatumika shilingi ngapi, kupanda je, mbegu je, palizi je, wakueleze hali ya hewa maeneo hayo, maji yanapatikana kwa hakika, msimu ukoje, alafu ujue usafiri wa kutoka pale utakapoyavuna ule mpunga kupeleka kwenye soko. Namna hayo yote, hizo fakti zote lazima uzichukue kwenye research. Unajua wengine watu wanamuona Masanja mkandamizaji anauza mchele. Masanja ni milionea yule bwana, anafanya biashara, analima mchele kule bonde la Usangu kule Mbeya. Kuna watu wanachukuaga mikopo, wanaacha kazi, wanakwenda kulima mpunga Mbeya. My friend, it's not easy. Ukifika kule Mbeya unakutana na logistics ambazo hiyo hela yote uliyoikopa zinaimeza. Kwa hiyo wazo tu ambalo ningekushauri, utafiti. Fanya utafiti, na utafiti usio wa kuambiwa kwa simu. Nenda site pale ambapo nataka mradi wako ukafanyikie. Nenda kwenye production site mwenyewe ukajionee complex zote. Nenda ukaangalie usafirishaji, nenda kwenye soko lako mwenyewe, pita kwenye maduka, sema hivi ni shilingi ngapi hapa, kilo mchele unauza shilingi ngapi? 1100 ngapi? Mwezi wa ngapi inakuwaje? Fanya utafiti. Hicho ndicho kitakuokoa inapofika mahala unataka kuimplement. Kwa hiyo that is the only thing I can advise. Do a thorough research. No research, don't invest. Hakuna utafiti, usiwekeze. Wengi wanalia kwa sababu biashara zetu nyingi wazo na tunazifanya bila nini? Utafiti. Kuna dada yangu mmoja alikuwa na biashara nzuri tu pale Misungwi Mwanza, anauza alikuwa anauza mkaa, chukua vijijini mkaa kwa jumla anauza, alikuwa anaendesha familia yake vizuri sana. Akaambiwa, bwana, machimboni kupika chakula, ai, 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 wewe ni milionea, chakula kinatembea sana. Akaambiwa na shoga yake mmoja hivi, naye ameambiwa sijui na nani, huyo naye ameambiwa na nani. Akauza mafanicha mle ndani kanini na kila kitu, kaondoka kwenda migodini na shehena yake ya masifuria kwenda kufanya hoteli. Alikwenda kule, alichokikuta site hakuamini. Wateja waliokuwa wanasemwa hawapo, ni walevi walevi wale na bei zao. Alikaa kule akapoteza nauli, gharama alizoweka kule. Akafika pale akachukua banda, amelipia miezi 6, si manani. In fact alikuja kurudi, mtaji wake wa mkaa wote umefanyaje? Umeteketea. Kwa nini? Hakuwa na research kwenye site. Pastor Rukinga anataka ongezee kidogo. Pastor Rukinga ni mtaalamu wa ujasiriamali kwa sababu yeye amekuwa mkurugenzi wa uwakili na maendeleo wa conference hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo ameendesha semina nyingi za uwakili na ujasiriamali ni sehemu ya uwakili. Pastor, tulikuwa tunamalizia kipindi cha ujasiriamali, tukikusanya mawazo ya biashara, jinsi ya kuandaa wazo la biashara. Vijana hawa nimewaandaa kisaikolojia watoke hapa wakijiita wajasiriamali, wafute ile lugha, we ni nani? Mimi ni mwalimu. Kwa sababu utawaeleza watu mwaka wa kwanza we ni mwalimu, watakuuliza unafundisha wapi? Bado sijapata kazi. Mwaka wa pili, wewe ni nani? Mwalimu. Unafundisha wapi? Sijapata kazi. Kuna walimu huko site wa science wana miaka 5 hawajaajiriwa. Kwa nikawaambia ondoa hiyo akilini, nenda kama mjasiriamali ili usipanic. Kienda kama mwalimu utakuwa frustrated. Kwa hiyo wameleta mawazo ya biashara mazuri sana. Muda tulikuwa yakaandikwa, wanakopesheka hawa. Sasa karibu uenda kwa nyongeza na kuwind up na tufikie mwisho.
Yeah, asante Pastor.
Nashukuru kwa mada hii na hitimisho ambalo umelihitimisha. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Unapokuwa na taaluma, usiridhike na taaluma ulio nayo. Sijui kama kuna mtu ambaye amefika mahali ametosheka fedha. Hata waliofanikiwa sana bado nao wanazitafuta. Ukienda kwa Bakhresa pale bado anaendelea kutafuta. Anawaza sijui atengeneze kitu gani tena, maana kwenye chapati ametupata, kwenye askrimu yumo, sijui kwenye pipi yumo. Sasa bilionea huyu lakini anakusanya shilingi 100 100, 50 50. Hii maana yake ni kwamba hakuna anayetosheka na taaluma alionayo. Hivyo chochote kile ambacho unaona kiko mbele yako kando ya taaluma ulionayo, tayari huo ni mtaji katika maisha. Wapo vijana ambao wamekaa kwa muda mrefu kwa sababu ya mentality yake ya kwamba yeye ni mtu fulani, mimi ni mhandisi. Kwa hiyo anasubiria mpaka aletewe jambo lake la kiuhandisi mezani. Kwa hiki ambacho mchungaji amekieleza ninakubaliana nacho 100% kwa sababu hautaweza kusogea. Unasema ni mwalimu, lakini unaweza ukashangaa hiyo taaluma yako ya ualimu isikutoe hatua moja kuelekea nyingine, ukajikuta umeenda kwenye taaluma tena nyingine. Sasa tunapoangalia katika ujasiriamali, mjasiriamali anapaswa aelewe nini ambacho anatakiwa kufanya kwanza. Ukishaelewa, pata wanataaluma wenye uzoefu wa mpango huo. Mimi nilipomaliza kidato cha sita nikiwa bado ninawazawaza na ada hakuna, nikaingia kwenye ujasiriamali. Lakini mambo haya nayo ya kuingia kwenye ujasiriamali, unaambiwa tu ya kwamba tukiondoka hapa tukienda mahali fulani tutafanya hivi, na mambo yanatokea. Mambo ya kwenye madaftari huwa yana changamoto. Nilienda nikalima nyanya na mwenzangu, tukajikuta nyanya hazikuota. Tulibeba wazo mahali fulani, sema nyanya mkilima, na mwenzangu akaniambia pale kwetu tuna eneo kubwa na kuna eneo fulani na kuna bonde lina maji. Tuliandaa shamba na tukapanda. Sikujua kwa nini zile mbegu hazikuota hata kututia matumaini, lakini tulijikuta shamba hakuna kinachomea. Katika harakati ya kutafuta ada, mtu mmoja akaniambia, bwana, twende, kuna mahali tunaenda tunanunua mahindi halafu tunaenda tunayauza. Wapi? Tunaenda kule Kabuku, tunaenda kule Handeni. Sasa tukifika kule kila mmoja atabeba mzigo wake, tutapakiza, kama ni wewe gunia 10 na mimi gunia 10 na mwingine gunia 10. Basi ukiona zile fuso zimejaza mahindi, kumbe zina watu zaidi ya 9, 10. Ni wachache ambao wenye uwezo wa kubeba mzigo mzima kama vile.
Sema aha, kwa hiyo tukiingia Handeni hapo tunachukua mahindi tunayaleta Morogoro, alafu mengine tunapeleka Dar es Salaam. Imekaa sawa sawa. Tulipofika Handeni tukajikuta tunakaa mwezi mzima kukusanya mahindi. Mwezi mzima, kitu ambacho ulifikiri tu ya kwamba utaenda ununue mahindi alafu uondoke upeleke, kumbe huyu hapa ana gunia moja, huyu hapa ana nusu, huyu hapa ana debe, huyu hapa ana nini. Kwa ni kazi yako kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka na kukusanya mzigo mpaka zifike gunia 10. Sasa piga mahesabu, kuna ile ya kungoja. Unatoka hapo unakuja na mzigo unauleta hapa soko la Tandale hapa Dar es Salaam. Hauna uhakika wa kuuza saa hiyo. Mzigo unakaa unasubiri tena mtu wa kununua tena. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ile faida inaishia njiani. Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu kile unachokifanya kwa upana kuliko tu kuondoka tu na kufanya jambo ambalo hauna taaluma nalo. Nikaingia kwenye kuku hivyo hivyo. Nikanunua kuku 50, nikawaweka vifaranga hapo, nikaanza kufuga. Nikashangaa tu kila kifaranga kinakufa. Asubuhi nikija naondoa kimoja, asubuhi nikija naondoa kingine, asubuhi nikija naondoa kingine. Nikasema jamani, kumetokea na shida gani? Yaani unaenda tu yani kila siku asubuhi unaondoa, kila siku asubuhi. Nasema jamani, hii imekaaje? Pastor, nilipofika kufunguka mawazo ya kwamba ni vizuri ukaenda ukapiga magoti kwa wanataaluma, nikaenda kwa daktari wa mifugo nikamwambia, tafadhali naomba unisaidie, kuku wangu wanakufa na kila siku wanakufa, shida ni nini? Akaniambia unatakiwa ulipie gharama ya kunitoa hapa niende kwanza nikaone eneo lako. Hayo mambo ndio hatutaki hayo. Yaani nikutoe hapa nikupeleke kule, kwao nikulipe kwenda tu kuona tu eneo. Akaniambia yeye shilingi ngapi? 10,000. Na mimi kuku wanakufa. Hiyo 10,000 ndio ningenunulia chakula cha kuku. Nikatoa 10,000, tukaondoka na yule daktari. Tulipofika, alipoangalia akasema banda liko wapi? Nikamwambia silo hapo. Akaniambia humu kuna kuku. Nikamwambia eh. Akaniambia sasa sikiliza, kuku wako wanakufa kwa sababu hakuna hewa. Hakuna hewa nini? Kwani kuku anataka dirisha gani? Niliweka kadirisha fulani kadogo hivi. Maana kwanza kuku hahitaji dirisha.
Kuzuia wezi.
Kadirisha nimeweka kadogo maana nimewaangalia na kuku wenyewe kwanza ni wadogo, wanahitaji joto, na hata kadirisha nako nilikatengeneza tu kanamna fulani hivi. Akaniambia kuku wanakufa kwa sababu hawapati hewa. Tufanyaje? Ndio akanielekeza. Banda jenga hivi, jenga hivi, mbele weka wavu mkubwa, eneo hili zima libaki kuwa wazi. Mpaka kule ni wazi. Akaniambia nilipotengeneza nikaendelea maelekezo, kuja namlipa 10,000, angalia maendeleo, anaangalia hiki, anaangalia hiki. Pastor, nataka ndio mradi.
Amen.
Nikafuga kuku zaidi ya 1,000. Nikasambaza mayai, nikasambaza kuku katika maeneo mbalimbali. Nilikuwa mtaalamu wa kufahamika kwenye vibanda vya chips. Kwa hiyo nilikuwa ninakwenda, bwana wewe kuku watatu, wewe kuku wawili, wewe kuku wangapi, wewe kuku wangapi. Kwa hiyo kazi yangu ni kuzunguka. Kazi yangu ni kuzunguka, ninapeleka mayai, napeleka nini, lakini matokeo hayo yalitokea baada ya kuelewa mradi vizuri, na ndipo matokeo yake yakatokea. Kwa hiyo Wajasiriamali wengi huwa wanakwepa kutumia muda na kujifunza, alafu ndipo wakaingia katika mradi. Usipojifunza kila siku unaweza ukaona ni mtu wa hasara, wa hasara, wa hasara, lakini ukishaelewa unajikuta ya kwamba biashara yako inakwenda katika namna ya uzuri.
Ni mpeni amina Pastor. Ametupatia uzoefu wa kwenye site. Ukikwepa maarifa, gharama yake itakuwa ni hasara. Sasa umekumbusha na mimi nilifuga vikuku bwana. Nilifuga vikuku. Nilikuwa na vikuta tu vyote vinaharisha. Vyote vinaharisha. Na aliniokoa mshiriki wangu mmoja, alikuja akaniambia, hawa pastor kesho kutwa hawafiki, wote watakuwa wamekufa. Sasa kwa kukusaidia, nenda dukani ukachukue dawa fulani ulete haraka hapa nikuelekeze unafanyaje usafi kwenye banda. Usafi kila siku asubuhi. Yuko binti anapiga kazi sana, anafagia na kuangua. Anambia huwa hatufanyi hivyo. Unajua mavumbi ya bandani kuku kwa kuku huo ni ugonjwa. Kwa hiyo hakikisha kuku hawamo. Yaani akaniambia mambo mengi sana. Baada hapo ndio wale kuku wakatulia. Kozi tulivuna, tumekula sana mpaka tulipoona sasa wacha tule tuongeze kilo kidogo, sababu kwa kweli tulifuga wakula. Kwa hiyo maarifa ndicho ambacho mtumishi wa Mungu hapo nadhani umemjibu vizuri. Nenda ukajifunze kwa watu ambao wako site. Achana na motivational speaker. Motivational speaker wana sehemu yao. Ukitaka biashara yenyewe sasa, nenda site. Motivation speaker mama hapa na mtaji wa milioni 1 wa matikiti, unaiona milioni 20 ndani ya miezi mitatu. Lakini milioni 20 ya wapi? Ya ubaoni kwenye PowerPoint. Hiyo huwa sio halisi. Motivation ni nzuri tu, ile kuleta hamasa tu, lakini it's not reality, that is fiction. Kuna rafiki yangu anaitwa Joel Neneuka. Ukihudhuria semina zake unasema nilikuwa wapi miaka yote hii kuwa tajiri? Mungu wangu. Unajilaumu. Ukitoka tu kwenye ukumbi wa Joel we ukaanza kuimplement unagundua kumbe ni sawa tu. Ni sawa tu kabisa, sina cha kujilaumu. Kwa hiyo fanya research. Natumia wataalamu. Usiogope gharama. Tusimame tuombe. Usiogope gharama. Sasa njoo uombee hawa vijana. Njooni hapa mbele, njooni hapa tufanye maombi ya kujiweka wakfu. Ili tukitoka hapa Mungu atusaidie tusiende kuwa ombaomba. Sogeni hapa mbele. Sasa njoo uweke mikono mwa Mungu hawa vijana. Wanamaliza vyuo wengine sasa hivi wa mwaka wa 3, wengine watakaa mtaani bila kitu. Tunataka ili kundi asiwepo atakaye kwenda kuwa tegemezi. Yaani anaomba vocha kwa wazazi na umemaliza degree, ni aibu. Unavizia mama change ya 500 unapita nayo. Nilikuwa na 500 yangu hapa nimeweka ya nyanya. Mama, nilipitia kidogo. Graduate ni aibu. Alafu baba yako darasa la ngapi? Unaona, unajua wazazi wanavyotudharau. Wewe una degree. Baba yako ambaye amekusomesha kwa mamilioni darasa la ngapi? Na hajakusomesha wewe tu, na mdogo na kaka yako na nani? Yaani amewasomesha nyinyi mko 6, yeye la 7. Bado namaliza degree unamkuta nyumbani unadoea shilingi 500 ya vocha ya kwake ya darasa la 7. Sasa mzee anajiuliza, hii elimu ni elimu, ni matope, ni nyanya. Standard 7 nimesomesha hawa wote. Na mama yao yuko hapa.
Na kula wanakula. Huyu jamaa ananiambia ana degree. Ndio maana degree zetu zinadharaulika. Kwa hiyo ni aibu kabisa uko kwa baba darasa la 7 ambaye umempiga hapa, amesomesha wewe na wadogo zako na nani, alafu umemaliza degree mwaka mzima uko nyumbani unadoea 500 za vocha. Usikubali. Ukitoka tu hapo umenyanyua miguu yako kutoka university, hatua ya kwanza ni kutafuta pesa.
Baba yetu na Mungu mtakatifu, tumeisikia sauti yako kwa mara nyingine tena. Wewe una makusudi nasi na ndio maana umetuleta katika makambi haya ili tuisikie sauti yako, tujengwe katika mambo ya kiroho, tujengwe katika mambo ya kimwili, tujengwe katika nyanja mbalimbali za maisha haya, ili hata tunapoonekana katika kona mbalimbali, yule Mungu ambaye tunahubiri habari zake, watu wakashuhudie kwa hakika ni Mungu wa kweli tunayemwabudu. Vijana wengi wameshindwa maisha. Vijana wengi wamekuwa wakilialia katika kona mbalimbali. Vijana wengi wamekuwa wakiombaomba misaada. Vijana wengi wamefika mahali akili zao zimegota kwa sababu ya taaluma walizozipata na hawakwenda kufanya kazi kupitia taaluma hizo. Hivyo wamefungwa mawazo, hivyo wamefungwa akili, hivyo wamefungwa kila kona na wanashindwa kutoka katika boksi walilopo na kufanya mambo mengine. Hivyo Mungu wa mbinguni, tunawaleta vijana hawa katika viganja vyako. Kuwepo hapa ni kitu kimoja, maana wanaandaliwa, wanatengenezewa taaluma ya ualimu, lakini ndani ya ualimu viko vipawa, ziko karama nyingi ambazo zipo ndani ya vijana hawa. Hivyo ninakusihi kwa namna ya pekee, Mungu wa mbinguni, nenda kaguse kila kijana aliyoko hapa, ukampatie uwezo, ukampatie nguvu, ukampatie ujasiri. Baada ya kuzunguka na fomu na kuzunguka na maombi kwa ajili ya ajira, tusaidie Mungu wa mbinguni kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya mambo mengine ambayo yanaweza yakatuongezea kipato na jina lako likaendelee kutukuzwa. Hivyo tuondolee uvivu, maana biashara haihitaji wavivu. Tuondolee uvivu, Mungu wa mbinguni, maana biashara inahitaji watu walio makini, walio tayari kuamka asubuhi na mapema, walio tayari kutumia muda wao wa kutosha kwa ajili ya biashara watakazozianzisha. Hivyo Mungu wa mbinguni, wapatie uwezo vijana hawa, wapatie ujasiri vijana hawa, ili kila mmoja tunapohitimisha makambi haya, tunapoendelea na masomo yetu na miisho, tunapohitimisha taaluma tuliyoipata hapa, tuondoke tukiwa na nguvu mpya ya kwamba kama ajira haitakuja basi tuna uwezo wa kufanya mambo mengine. Lakini pia hata ajira ikija, bado tuna uwezo wa kuongeza kipato na kuongeza fedha katika nyanja zingine mbalimbali. Hivyo bariki kila kijana hapa, wapatie uwezo, wapatie nguvu, waondolee mawazo ya kuwaza hivi nikitoka hapa nitakwenda kufanya nini, hivi nitapata ajira. Fungua milango kwa kila kijana, ili ya kwamba watakapotoka hapa tukakutane nao katika maeneo mbalimbali na wakatoe shuhuda ya kwamba hakika makambi ya mwaka fulani Bwana ulinifungua na ndiyo maana niko hapa. Hivyo wapiganie watoto wako tangu sasa na hata siku zote. Tumeomba kwa imani katika jina lake Yesu, amen.